Leo kwenye kibwagizo tunaye gwiji kutoka nchini Ujerumani anaitwa Karl-Heinz Rummenigge. Ni miongoni mwa wachezaji gwiji kwa kutokea nchini Ujerumani, akishinda Ballon d'Or mbili mfululizo. Karl-Heinz Rummenigge amezaliwa tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka 1955 na alikuja kujiunga na FC Bayern Munich mwaka 1974. Karl-Heinz Rummenigge ana mambo matatu ambayo haya yanamtafsiri yeye kama mtu wa tofauti, na ni mambo matatu muhimu ambayo pengine watu wengi hawayafahamu. Jambo la kwanza, baada ya kujiunga na Bayern Munich mwaka 1974, Karl-Heinz Rummenigge akaja kuwa kwenye peak mwaka 1980 hapo. Hapo ndo alikuanza kuwasha moto kwelikweli. Na mwaka 1980 hapo, msimu wa mwaka 1979 1980, kwenye mechi ya ligi Karl-Heinz Rummenigge alifunga goli ambalo mwamuzi alilikubali, lakini Karl-Heinz Rummenigge alikuwa ameushika mpira kabla ya kufunga goli. Yaani alitumia mkono kucontrol mpira alafu akafunga, mwamuzi akaita kati. Karl-Heinz Rummenigge akamwambia mwamuzi, hili sio goli, nimefunga kutokana na control kwa mkono, wewe kuona. Kwa mwamuzi akalidisarau lile goli, akalifuta, na tangu pale akaitwa balozi wa fair play nchini Ujerumani kwa kitendo alichokifanya. Lakini kama haitoshi, mwaka huo ndio mwaka ambao alitoa tuzo ya Ballon d'Or yake ya kwanza mwaka 1980, na huo msimu alisaidia Bayern kuchukua ubingwa wa ligi kuu nchini Ujerumani. Na kama haitoshi, huyu bwana kuna jambo kubwa alikuja kulifanya baadaye. Inatajwa kwenye kipindi hicho alikuja, kuna mechi moja ya ligi kuu dhidi ya Bayer Leverkusen, alipata majeraha ya kifundo cha mguu. Watu wakajua Karl-Heinz Rummenigge hatoweza kucheza labda kwa zaidi ya wiki mbili au miezi. Lakini yule bwana aliwashangaza mpaka madaktari wa timu ya FC Bayern Munich. Yule bwana yeye hakukubali kushindwa. Wakati anafanya mazoezi ya ku rehabilitate, kuanza kujikarabati, yule bwana alianza kuingia gym ya Bayern Munich usiku mwingi. Watu usiku mnene watu wamelala, yeye anaingia gym. Alikuwa anajifua anajifua, na kweli alirudi kabla ya muda ambao watu wengi walifikiria angekaa nje, na kurudi tu, alirudi na akafunga goli kwenye mechi yake alirudi. Jambo la pili ambalo Karl-Heinz Rummenigge amelifanya watu wengi hawafahamu ni kwamba baada ya kushinda tuzo za Ballon d'Or akiwa na FC Bayern Munich mwaka 1980 na mwaka 1981, mwaka 1984 Karl-Heinz Rummenigge akahama FC Bayern Munich akahamia Inter Milan. Wakati huo Inter Milan ikiwa sio timu kubwa na wala imejizoelea umaarufu wala nini. Alihamia Inter na watu walimshangaa, yani jamaa ameendaje kwenye timu ambayo inaonekana kama muda mwingi inazuia. Na yeye Karl-Heinz Rummenigge alikuwa ni mshambuliaji, anacheza striker katikati pale au anatokea pembeni. Sasa alipoenda kule bwana, licha ya kuzungumzia ubora wake kiwanjani, Karl-Heinz Rummenigge alikonga mioyo ya mashabiki wengi nchini Italia. Unajua alifanya nini? Alichokifanya siku moja Karl-Heinz Rummenigge, wakati mazoezi yameisha, hakwenda nyumbani, akaenda kwenye mgahawa mmoja hivi, akaagiza kahawa, akakaa pale zaidi ya lisali moja, anazungumza na mashabiki mbalimbali, anakaa nao, anazungumza, anapiga story. Lile jambo liliwashangaza sana Wataliano kwa sababu hapakuwahi kutokea mchezaji wa kigeni nje ya Wataliano wenyewe kufanya kile alichokifanya Karl-Heinz Rummenigge. Kwa hiyo kuanzia pale Wataliano walimkubali sana Karl-Heinz Rummenigge licha ya kwamba alikuwa kwenye ardhi ya ugenini. Lakini kama haitoshi, Karl-Heinz Rummenigge alikuja akastaafu soka, na mwaka 1990 huko Bayern ilianza kupitia wakati mgumu kiuchumi, makampuni yakawa yanajitoa kuidhamini Bayern. Karl-Heinz Rummenigge alistep up akachaguliwa kuwa kiongozi kwenye ile timu. Alipokuwa kiongozi mkubwa alisaidia Bayern Munich kupita kwenye kipindi kigumu. Cha kwanza alishawishi kampuni ya Adidas kubakia isiondoke klabuni. Baadaye akaja akashawishi makampuni ya televisheni na matangazo kuwapa udhamini FC Bayern Munich, na Bayern wakasimama, na ndio uchumi wao ulianza kuwa stable kuanzia hapo tena chini ya uongozi wa Karl-Heinz Rummenigge. Rummenigge kwa sasa ni ana umri wa miaka 69, anakumbukwa kama mchezaji bora kwa kutokea nchini Ujerumani baada ya kuwasaidia pia kushinda kombe la Euro, na anatajwa kama mchezaji ambaye ameleta utofauti kwenye karia ya mpira wa miguu akifanya vizuri kama mchezaji na kama kiongozi.
Sawa, saa 2 dakika 59, tunakushukuru wewe uliokuwa unatusikiliza hapa ndani ya Bao la Asubuhi. Naitwa Irene Kilango, Peter Lugendo, Nashon Mwambande, Cheo Lutengano na Chisano, tulikuwa hapa asubuhi ya leo. Tunakushukuru sana, tukutane kesho Jumanne, nikutakie asubuhi njema.
90.0 Dar es Salaam, burudani ilipoweka makao.